Mapenzi ni matamu sana, na kama kuna mapenzi ambayo imeanza kujileta vizuri ni mapenzi ya Nimo pamoja na boyfriend yake Larry. Ili kuna jambo ambalo mtazamaji unafaa kujua, hata kama wale wawili washarudiana, jua kwamba bado mapambano. We know clearly Larry anampenda Asha, na nitakuelezea matukio ambayo yanafanya mimi nikwambie haya. Umeona jinsi na namna huyu Larry amekuwa akimkaribia sana Asha. Huyu Larry amekuwa akihakikisha kwamba Asha yuko safe, hata ilimbidi aweze kuambia Asha ukweli kuhusu yale matukio yaliyofanyika wakati ambapo yeye amekuwa na ile kusaidiwa na yule Kaila. So mtazamaji, jua kwamba bado yeye kama Larry ndiye ambaye atakuja kummiliki Asha. Ndiyo Nimo ameingilia katikati, lakini ufahamu kwamba mapenzi ni kitu tofauti sana. Tulishashuhudia vile Larry mwenyewe ameonyesha ile ishara kwamba anamuhitaji sana Asha kwa maisha yake. Na kwa upande mwingine pia bado huyu Asha hata uliweza kusikiliza akizungumza na babake pale. Babake alipomuulizia ikiwa anampenda Larry, akasita sita, sababu ufahamu kwamba yuko kwa wakati ambapo anataka kumfurahisha babake mzazi, so ilibidi aweze kumwambia, oh, mimi sasa hivi niko katika masomo, sitaki mambo na mapenzi. Lakini mtazamaji, wewe jua kwamba hawa wawili watapendana, na hivyo ndivyo kipindi imepangwa. Upinge usipinge ni shauri yako. Fahamu kwamba yale yote nimekuwa nikiwaambia hapa yamekuwa yakifanyika. Kwa wale ambao walikuwa wanapenda kupinga, si yalifanyika? Niliwaambia hii na hii itafanyika, ilifanyika ama ikufanyika. So wewe zidi kusikiliza na zidi kupata haya mambo ambayo nakuletea leo hii, maana mtazamaji, niko hapa kwa minajili yako, kwani kama si wewe ningekuwa hapa napiga kelele. Zidi kusubscribe, zidi kulike video hii ikiwa ungetaka kuweza kupata matukio yote na video zote kuhusu kipindi cha Ayana. Hii ni Trenda Kenya.